Nyakati zinaweza kubadilisha maombi. Maombi hayawezi kubadilisha nyakati, ila nyakati zinaweza kubadilisha maombi. Kwenye Warumi 13 mstari ule wa 11 anasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Angalia, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Anaposema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, anamaanisha nini? Anamaanisha usiku unatafsiri kama ujinga. Usiku unatafsiri kama ujinga. Usiku unatafsiri kama upumbavu. Usiku unatafsiri kama upofu. Ile kutokufahamu manake kwako ni giza, giza ambalo linasababisha upoteze mwelekeo binafsi hata kama unao mwelekeo. Haleluya.
Amina.
Unaweza ukawa na mpango mzuri kabisa, unaweza ukawa na maombi mazuri kabisa, ile kukosa cha kufanya kilicho sahihi kwenye wakati huo kinasababisha wewe uonekane uko gizani. Haleluya. Na ndio maana anasema tuvae silaha za nuru, tuvae silaha za nuru kama tulivyohusika katika mchana, na tuenende katika adabu mchana. Anasema kama vile tulivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvae Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili. Msiuangalie nini? Mwili, hata kuwasha tamaa zake.
Mwili.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta mahali, unaweza ukajikuta umekwamia kwenye giza. Mwingine hajanielewa. Kuna maombi ya kubahatisha, kuna maombi ya kulenga. Umesikia hicho sasa? Kuna kuomba kwa sababu unajua unachokiomba, na kuna kuomba kwa sababu hujui unachokiomba. Kuna kuomba kwa sababu huelewi matumaini yako ya baadaye, lakini unakuomba kwa sababu unaelewa matumaini yako ya baadaye. Yote haya yanaweza kutokea pale ambapo mtu yuko tayari kufuatilia nyakati na kukaa kwenye maombi. Na ndio maana kuna watu ambao wanatamani kuendana kwa namna ya kawaida, yaani kwenda na maombi aina moja siku miaka yote, na baadaye wanashangaa wana maombi yale yale lakini hayana matokeo. Kwani ni wakati umebadilika. Wakati unapobadilika unabadilisha hata utendakazi wa kiroho. Wakati unapobadilika unabadilisha hata utendakazi wa kiroho, nao unabadilika. Matokeo ya kiroho yanabadilika wakati unabadilika, na matokeo yanabadilika. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yako mambo mengi sana ambayo mtu anatakiwa kujihusisha kwenye maombi au kufanya kwenye maombi. Yako mengi, lakini mambo mojawapo ni haya. Usifikiri kila kitu unaweza kulazimisha kwenye maombi yako kikaenda kama unavyotaka. No? Kuna kingine nyakati zitaweza kulazimisha uende sawa sawa na kile ambacho kinatakiwa. Ndio maana ni muhimu sana ukafika mahali ukaanza kumuomba Mungu sawa sawa na Roho mwenyewe anavyokusaidia, kwa sababu mambo ya kinyakati hata Roho mwenyewe anaweza kukusaidia. Kama unakaa rohoni, anaweza kukulazimisha uingie kuomba kwenye maombi yanayotakiwa hata kama huyajui. Maana maombi mengine sio kila maombi ambayo unataka uombe lazima uyaelewe, lakini maombi yako lazima yawe na dira ya ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza usielewe kwa jinsi ya kawaida ya kimwili, lakini yakaeleweka kwa jinsi ya roho. Lakini ukitaka yaeleweke kwa jinsi ya kimwili, rohoni anaweza asieleweke. Jaribu namna hiyo. Unaweza ukatengeneza vipaumbele vyako kwenye nyakati, na hiyo vipaumbele vyako vikaonekana sio vipaumbele kutokana na nyakati. Hivi mnanielewa kweli?
Amina.
Maana masomo ya maombi yanahitaji waombaji ambao wanaelewa, kwa sababu kwenye swala la maombi muombaji anahusika sana kwenye maombi yake, anawajibika sana kwenye maombi yake, anakuwa pia na mikakati ya kwake pia kwenye maombi yake. Ni afadhali kukosolewa na Bwana kuliko kusubiri Bwana akose kitu cha kukosoa. Maana kuna watu ambao wanamsubiri tu Bwana, lakini kuna wakati ambao Bwana anahitaji aone ukichakalika na maombi yeye ndiye aanze kukunyosha njia iliyo sahihi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Natamani Mungu aanze kuwasaidia kwenye swala la maombi na kuanza kutoka kiwango kingine kwenda kwenye kiwango kingine. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kukuta swala la kinyakati likakuzuilia maono ya Mungu. Swala la kinyakati likakuzuia maono ya nini? Na ndio maana kila jambo lina wakati ambao Mungu anataka ulifanye. Watu wengi wanatamani kukaa kuwa na mtazamo fulani aina moja kwenye maombi, lakini maombi yana upana sana ndani yake, yana mipaka mikubwa sana. Maombi yana nafasi kubwa sana tofauti na vile ambavyo tunadhani. Maombi yana nafasi kubwa sana kuliko unavyodhani. Maombi yana mipaka mikubwa kuliko unavyodhani. Usitazame maombi kama kitu kidogo, tazama maombi kama kitu kikubwa sana. Usitazame maombi kama kitu kidogo, tazama maombi kama kitu kikubwa kwenye maisha yako. Usitazame maombi kama kitu kidogo, tazama maombi kama kitu kikubwa. Waombaji, mnaelewa kweli?
Amina.
Kwa sababu huo mtazamo wako unaweza ukakufungia na ukafika mahali Mungu akitaka kufanya vile ambavyo vikubwa kuliko vile unavyodhani hataweza kufanya, kwa sababu mtazamo wako utakuwa kikwazo. Lakini pia mtazamo wako unaweza ukakufungia rohoni, ukawa na mipaka midogo rohoni. Mtazamo wa kwako tu unaweza kukufungia, na ndio maana ile picha ya maombi ndani yako iweke kubwa kubwa zaidi ambavyo unajua, zaidi ambavyo unafikiri, ili usije ukajiwekea mipaka. Hebu fikiria, kila kitu kiko ndani ya maombi cha Mungu, amekiweka ndani ya maombi, sio ndio? Chochote ambacho utafanya nini, utapewa, kiko ndani ya maombi. Maana yake ndani ya maombi ndio kilichotunzwa au kinapita njia hii. Maombi yanaweza kupitisha kila kitu kule ndani. Usitamani kuona matokeo ambayo unayajua, tamani kuona matokeo hata usiyoyajua, hata usiyoyatarajia. Ukiwa unaomba, fikiria kwamba kinaweza kikatokea kitu zaidi ambavyo unatarajia. Usifikirie chini ya matarajio unayoyaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana kila anasema tukishajua, sio Mungu akishatufunulia, tukishajua. Kuna wakati mwingine unaona maombi yako hayafanyi kazi mwenyewe. Yaani unakuta unaomba lakini hayafanyi nini? Hayafanyi kazi. Yaani unaupanga butu. Umefika mahali kama mama ameshika kisu butu ambacho hakiwezi kukata hata mboga za majani, alafu ndio kuna wageni wanakuja, alafu kuna nyama mbele ya kukata. Alafu bahati mbaya ng'ombe akawa kama ni mzee.
Hey.
Nini unachotamani kule ndani? Uliangalia hasira zinazotokea kule ndani? Unaanza kuongea peke yako. Umefikiri namna matatizo yamekuja, alafu maombi yako ambayo ulifikiri atakusaidia ghafla na kugomea. Alafu ghafla anasema hapa ndio Mungu wangu ajulikane hapa. Ajulikane Mungu wangu, amjue Mungu wangu. Amekuja wale ambao wananisumbuaga kila kitu. Kumbe maombi ulionayo yamepitwa na wakati. Unajua kwa nini? Mazoea, mtazamo wako, mipaka ulionayo ndani yako kwenye maombi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mipaka ulionayo kwenye maombi. Unaweza ukajitengenezea vizuizi mwenyewe, vikawa vizuizi vya kuzuia na vikamzuia Bwana kuingia kwa kusaidia kwa njia ya maombi. Na ndio maana siku zote jitahidi sana kutafuta ufunuo. Jitahidi kutafuta ufunuo. Tafuta mabadiliko ya kimaombi ndani yako. Hata kama wale ambao wananena kwa lugha hujui unachokinena, lakini hakikisha kuna mabadiliko yameongezeka ndani ya maombi yako. Haleluya.
Amina.
Na hii ni juhudi ya kwako, sio mwingine. Maana swala la kuzitoa silaha ni wewe, sio mwingine. Sema Mungu anajua, atajua, unapigwa anajua, hadi unakufa anajua. Kwa mnaenda jehanamu anajua. Anajua. Lakini ukichukua hatua, Mungu naye anachukua hatua. Usipochukua hatua, ananyamaza. Kuna wakati mwingine ukisoma kwenye Biblia unaanza kushangaa sana. Unakuta mtumishi ametazama mazingira akasema, hapa tutakuwa tumemkosea Bwana. Naomba tukusanyike, kusanya wazee, kusanya manabii, kusanya waombaji, kadhalika. Wanaingia kuomba, Mungu ndiye anasema ni kweli mmenikosea. Ninyi na baba zenu mmenikosea. Sasa mbona Mungu alinyamaza? Kwa sababu watu walinyamaza. Aliendelea kupanga hukumu kwa ajili ya watu kwa sababu watu wamenyamaza. Na ndio maana kuna watu hata kwenye wanaweza akanyamaza. Kunyamaza kwao nini kinatokea? Akinyamaza na Mungu ananyamaza. Sio kwamba amenyamaza tu, ataendelea kuplan namna kukuadhibu juu ya makosa yako. Wasoma Biblia milango mingi inaeleza kule ndani, hata vitabu vya wafalme kule inaeleza wafalme wengi walipoingia mahali, wengine walipokipata kitabu kule ndani, kama kile ile nyakati, nafikiri nyakati wa kwanza ile sura ya 28 na 29, utakutana na mfalme mmoja pale ambaye alikuja kukipata kitabu kidogo cha Torati ndani wakati hekalu limeshabomolewa, wakati wanajenga jenga. Nini kilitokea? Aliposoma akatazama watu na nchi yake inavyoishi na kila kitu, akasema mbona tumemkosea na Mungu? Akararua na mavazi akasema hapana, tumemkosea Mungu. Ndipo Mungu anashuka. Anasema ni kweli mmenikosea nyinyi na baba zenu. Hivi unaelewa ninachojaribu kusema na wewe? Angalia namna unavyojihusisha mwenyewe kwenye maombi na angalia unavyowajibika mwenyewe. Namna hiyo. Kabla Mungu hajapima maombi yako, kabla shetani hajapima maombi yako, yapime mwenyewe maombi yako ulionayo. Yapime. Nakumbuka wakati tunawinda kuna vifyekeo vidogo, siku tunasema hula. Na kuna visu fulani vilikuwa vya kuponda viko kama sime, lakini vyenyewe vina makali upande mmoja, sio pande mbili kama za Wasukuma.
Ukishanoa ukanoa, ukipita mtoni unanoa kabla hujaenda kwenye misitu ya kweli, unanoa kwenye mawe ya mtoni. Alafu unajaribu kupitisha kwenye manyasi, unaona inavyokata, unakata vimti, unaona inavyokata, alafu unapitisha manyasi membamba sana, uangalie namna inavyokata. Alafu ndipo unaenda kuwindia. Unajua ninajaribu kusema nini? Unaweza ukaitegemea silaha kama hujaitesti, alafu unafika mahali kuna visu ukikata kama kiwezi kukata nyama, kinaweza kukamua mnyama. Atakulalua kabla mbona. Kitakuponza. Haleluya. Kitakuponza kabisa. Kabisa. Maana utapokata utakuwa kama umempiga. Na yeye ana hasira, anakuacha. Atalalulika vizuri tu. Lakini makali ya upanga, makali ya silaha yako, nini inatokea? Yanaweza kusababisha lengo lako litimie. Angalia maombi yako. Angalia maombi yako. Nitaazima kisu kwa jirani, sawa? Unaweza kukuta siku nao azima na yeye ana kazi. Ana kazi nacho. Au hayupo. Afu na wageni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi na nani kusema na wewe mwombaji? Kuna wakati unatulia unajichambua mwenyewe kabla mtu hajakuchambua. Usitafuta watu wa kuchambua, jichambue mwenyewe. Jichambue unapoomba, jichambue na matokeo yanayotokea. Jichambue mwenyewe, subiri mwingine. Ukiona huwezi kujichambua vizuri, nenda hospitalini, kuna wagonjwa wengi kule. Ukisema nataka kuomba, kwani wanakataa? Hawakatai. Ukiona unaogopa wagonjwa wale wanaokaa wanasubiri kwa, wanasema mimi ni mtumishi, nimekuja kwa ajili ya kuombea wagonjwa. Sasa nimekosa nafasi ya kuingia huko ndani. Angalia watu wasema na mimi mgonjwa wangu ana shida hii, watakuletea shida zote. Sasa mnafahamu? Wanakuja wanaenda pale wanakuletea. Wanachukua na namba ya simu kabisa. Unaomba, unaomba, afu kesho namuuliza nini kinaendelea. Unaomba kesho kutwa unaangalia nini kinaendelea. Sio dhambi, si unajipima na Yesu anakubali. Ni muhimu. Ni muhimu. Paulo anasema hatupigi hewa. Unaelewa? Mimi nilikuwa nafanyaga majaribio. Nilikuwa natafuta mchawi mkonko ndivyo naenda kuzungumza naye. Alafu tupimane nguvu hapo hapo. Mimi naenda kwa jina la Bwana tu tunazungumza. Naye si lazima atajichanganya, atainua vikoba vyake. Tu tunapimana hapo hapo, sio mbali, nikaombe nyumbani. Hapo hapo. Huku tunasalimiana. Huku ndani moto nawasha. Naye awashage kwake kama anayo. Ndivyo nilivyokuwa nafanya. Baadaye ukuta mtu anakimbia. Kiniona anaanza kukimbia nama na mji. Ilinisaidia sana kwamba oh, kumbe kama kamoto kidogo kanakolea namna hii, unaomba namna hii unakuta matokeo yanatokea. Ukichochea zaidi, sasa nikiwasha moto vizuri, mama anakuwa vizuri. Kuna wakati lazima ujithibitishe mwenyewe. Hata Yesu mwenyewe anataka uwe na ujasiri mbele yake ili uweze kukubalika. Asiye na ujasiri mbele ya Bwana kamwe hawezi kukubalika na Yesu. Never. Hawezi. Na ndio maana ukiwa mwoga ni sawa tu na mwizi, ni sawa na mchawi, ni sawa na wengine tu wote wauaji, ni sawa tu na wengine wazinzi na wengine wote. Sio ndivyo Biblia inasema? Eti wapendwa wangu. Sio ndio hivyo? Katika Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Soma hapo pendo, nasema. Pendo mkuu, soma. Soma hapo tusikie.
Unaongapi?
21 Ufunuo.
Ufunuo 21. Soma
Soma huko tu.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 8.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni motoni, lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Aha. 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 Wote wako sehemu moja, wote ni motoni, ni kuni hizo.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hao wote ni kuni. Katika Warumi 8 mstari wa 15 anasema tuna roho ya Aba, yaani Mungu, yaani Baba. Warumi 8:15.
15 anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu,
Ndio. Roho ya hofu ni roho ya utumwa.
bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Yaani Baba. Imeanza na ba ikimaanisha Mungu. Ile B ukiona inaanzia kubwa, hii inamaanisha Mungu. B ndogo ikimaanisha mtu. Maana ninachojaribu kusema. Kati ya hofu na kusimama mbele za Bwana ni vitu viwili tofauti. Kama unataka kusimama mbele za Bwana, ondoa ugonjwa wako wa hofu. Kama ni mwombaji kweli, tupa hilo tatizo. Usije ukawa kuni. Vipi? Naona hapo mna pagumu sana.
Mbona baba wanasema tetemekeni mbele za Bwana, inakuwa hofu na kutetemeka ni vitu viko tofauti eti?
Vizuri. Tofautisha mtu anayetetemeka kwa ajili ya kumheshimu mkuu wake, sawa, eh? Na mwenye tatizo la hofu ambaye anaogopa hata asivyovijua. Ndio maana ukuta wengi wanazaliwa kuwa siwezi. Iki siwezi. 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 Imereje kusema? Kwa kibali cha Bwana na ujasiri vinakaa pamoja. Na ndio maana katika Biblia usiogope. Usiogope. Kwa nini? Kwa sababu hakuna utukufu, hakuna uwezo wa Bwana kama kuna hofu, kwa sababu wewe ni muovu kama wengine. Unanisikia? Unanisikia? Katika kuwajibika hakuna silaha ambayo unaweza kaishika kwa hofu alafu kaifanikisha kuitumia. Haipo. Haipo. Hata jembe lenyewe usipokuwa na ujasiri utakata miguu yako. Sio kweli eti. Ukiwa unalima kuna tetemeka tetemeka, unapona miguu. Sembuse panga ukawa unakata huku unatetemeka tetemeka. Inavunja mikono, itakukata mwenyewe. Inahitaji kukamata kwa ujasiri na hofu. Sasa unaposema silaha za maombi, kuna ujasiri kule ndani. Haleluya.
Amen.
Ndio wapendwa wangu waombaji. Kama mwombaji lazima uweze kufahamu na uzingatie. Sio tu ufahamu, uzingatie. Kuna wakati mwingine lazima ujiulize, kwenye kioo cha maombi wewe ni nani? Kwenye kioo cha maombi wewe ni nani? Cha kwako unapokaa kwenye kioo cha maombi wewe ni nani? Hata kama Mungu ataachilia nguvu, atafanya chochote kile, wewe mwenyewe kama nafasi yako uioni, hivyo vyote ni bure. Ni bure. Ni bure. Ni sawa sawa na kumpa bunduki mtu ambaye hajiamini. Anaweza kufika baada ya kupiga majambazi atapiga miguu yake. Ha? Ukiuliza kina Ana Mjafura watakwambia watoto ambao walikuwa wao wana hofu sana, walikuwa wanavunja sana viungo.
Udongo.
Maana anaposhika anahisi kama ataungua, kwa anatupa kabisa kabla hajaungua.
Jamani,
Kwa unakuta mama anachagua wale ambao wanajua kabisa hawa ana ujasiri. Hofu. Hofu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jitazame mwenyewe kwenye kioo chako cha maombi. Kabla mwingine hajakutazama, kabla shetani hajakutazama kukushambulia, wewe mwenyewe jitazame mwenyewe, jishambulie mwenyewe uweze kujipima. Jitazame mwenyewe. Nakwambia kuna wakati nilikuwa natafuta sehemu ngumu zaidi ili zinisaidie kujipima uwezo wangu. Kama nitapata shida basi najua kabisa hapo kidogo nimekwama, hapo kidogo niongeze juhudi. Nachokosa mahali ambapo najua kabisa hapo watakuwa kweli kweli, watainuka kweli kweli na watafanya uhakika vita yao. Ndio hapo nachokosa. Chokosa. Nikikumbuka kipindi hicho wanafurahi sana kwa sababu ilikuwa kwangu ilikuwa kama mzaha, ila wao walikuwa wanapata shida sana. Kwa nilikuwa napata tatizo sana kwa sababu mimi nilikuwa kwenye majaribio.
kulikuwa watu
Kama kuna kiungo nataka kivunjike, nasema naye hapo hapo kinavunjika. Sisi nitaka kumwadhibu mshirikina, sisi anaadhibu wenzake. Ni zamu yake. Huko tunazungumza. Nilikuwa natamani kufanya vitu vinavyoonekana kwa sababu ndani ya maombi kuna wakati mwingine lazima utafute ufunuo unaoonekana wa Mungu. Kuna wakati unatakiwa usiseme Baba katika jifunue. Hapana, lazima uonyeshe shauku itakayofanya Mungu ajifunue. Umeeleweka? Unagonga mpaka Mungu anafungua, hata kama amelala ataamka. Baba katika jina unampembeleza, endelea kulala. Hapana. Omba mpaka Mungu asitulie mbinguni. Ajua kuna msumbufu mmoja ameanza kucheka. Wewe unaomba maombi ya kistaarabu, wewe ni mstaarabu. Maombi yanayo ustaarabu. Ukitaka ustaarabu, ujue kabisa maombi yako yatakuwa ya kistaarabu kweli, kwa sababu hayataweza kusaidia hata kukutoa pepo wala magonjwa, itafanya chochote. Lakini ukiomba maombi ya ujasiri kule ndani, sijui mnanielewa, sio mnielewi.
Amina.
Kuna wakati mwingine hata adui anaangalia ulivyoshika silaha. Ukishika upanga, kuna wakati anatazama na ushikaji wa upanga. Kalete upanga ndani. Kalete. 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 Kuna wakati adui anatazama hata msimamo wako unavyosimama. Huo ni upanga, si ndio? Hivi kwa mtu amebeba namna hii, hivi unaweza kuwa na mashaka naye? Mtu ameshika namna hii. Vipi, unaweza kukaa naye karibu?
Unakimbia.
Kwa nini? Anakuja anatembea ameshika namna hii upanga wake njiani. Kwani una mashaka naye? Sinaongea vizuri tu hata kama mnamfahamu. Lakini ameshika namna hii.
Hey.
Unaweza kuongea hata kama ndugu yako?
Hapana.
Kwa nini? Hivi najaribu kusema na nyinyi?
Amina.
Wakati mwingine maombi yenu shetani atishiki nayo kwa sababu mmeshika namna hii. Anajua kabisa hakuna kinachoendelea hapa.
Geresha. Tusaidie.
Mimi ni mwombaji. Ni mwombaji maombi.
Mungu atusaidie.
Kuna wengine wanashika namna hii maombi.
Ameshika, yani mahali ambapo haitakiwa kutumia maombi yake ndio mahali anapopaogopa kutumia maombi yake. Kwa hiyo ameshika kwenye makali mwenyewe.
Napenda mwenyewe.
Kiasi kwamba kama anataka kumkata adui, maana anatakiwa akatike kwanza yeye. Niliwaambia maombi anaweza kumtikisa muombaji, lakini anatakiwa atikize maombi. Unaelewa? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi naeleweka kweli? Mimi ni mwombaji, unatembea na wewe namna hii. Mwingine ameviringisha kwenye nguo, ameficha ndani kabisa. Sasa mimi ni mwombaji. Ameaficha hayo maombi, hayafai chochote. Ameaficha kule ndani. Ningekuwa nataka kukupeleka mbali zaidi, ungeweza kuangalia kule ndani Biblia inasemaje? Neno la Mungu ni upanga ukatao kwa sehemu ngapi? Mbili. Ukisoma kule ndani nasema nikamwona ulimi wa huyo Bwana alikuwa kama upanga ukatao. Inamaanisha neno lake linakata kuwili. Kwa hiyo maombi yanapokuwa ndani ya mtu lazima awe upanga ambao unaweza ukakata usio na huruma. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa natembea umetoka zako ana mjafurahi nyana sasa hapo. Natembea njiani. Shetani anasema kwa kweli, kwa kweli. Nipate wapi mtu akukamata kama huyu? Unashangaa njiani anaanza kuchapa fimbo.
Kaptela.
Akina Pendo. Umeshika maombi namna hii. Hata kama adui atakuja mpaka ukakusanye, si ushike wapi, si ugeuza, ameshakunyoosha. Kama mnahitaji kufanikiwa, lazima muwe mnasikia. Kama mnahitaji kuvuka, muwe mnasikia na mnaelewa mnachofundisha. Mnachofundisha lazima mshike na mtendee kazi. Kwa nini? Kwa sababu wewe una nafasi kubwa zaidi kuliko asiyejifunza. Unajua kwa nini? Kwa sababu unajua maombi ni nini. Unahitaji kubadilika na kutumia maombi yako kama silaha ya ukweli, sio ya uongo, ya ukweli. Ya ukweli. Ya ukweli. Sasa kwa kweli hata kama ungekuwa wewe kabisa kabisa, mimi ni askari wa Bwana, umeshika namna hii. Hivi shetani anapokutazama wewe, anaona kichwani kweli zimetembea. Yaani muda wote unajua kabisa adui anaweza kukushambulia, lakini silaha yako uliyoishika ni kama si umeshika kitu gani, umeshika kitambaa, si umeshika bahasha. Yaani hata kama shetani hakuwa na mpango wa kukushambulia, anashawishika kukushambulia kwa kweli. Adui yako amejichanganya, ameshika si anaona unapiga hesabu kwamba mpaka akageuze akashike vizuri akakaze mikono. Nishapiga tayari. Na ndio maana unakuta mara nyingi sana waombaji wanakung'utwa sana, wanaongozwa kwa kukung'utwa kung'utwa sana. Wanaongozwa. Kesi za waombaji wanaongoza si pale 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 kane si kile karudi mara kidole mara sikio mara kipanda uso. Yaani mama kibao kibao, kwa sababu wanaongoza kwa kukung'utwa kwa sababu ya uzembe wao. Eti sio mpendo wangu. Kama ingekuwa unapokung'utwa ingekuwa ni makovu, una makovu kila anapopiga shetani, ungekuwa mweusi wewe. Kile utuambia, kile utuambia. Uzembe wa ndani wa kuzingatia baadhi ya mambo ya muhimu. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni ndio waombaji. Muombaji anafikiria shetani yuko kanisani. Tunatoka nyumbani na mipango, naenda kuomba kanisani, kumbe shetani ametoka naye nyumbani, njiani yupo. Kwa atakusubiri ufike kanisani. Si anaanza nawe njiani kabla hujafika kanisani.
Haleluya.
Amen.
Simama. Simama.